Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, napenda nikukaribishe tena katika neno la Mungu jioni ya leo, muda kama huu na masaa haya ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuweza kuketi mbele zake. Ninajua kabisa wewe mahali ulipo, unayenisikiliza, umekuwa hapa na pale kwa siku ya leo. Yawezekana umekutana na mambo mengi na umekutana vitu mbalimbali, pengine vimekuvunja moyo, pengine umechoka kabisa tu kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na kuomba sasa utulie ili tusome neno la Mungu liweze kututia moyo na kutufariji, kwa sababu hiyo ndiyo kazi kubwa ya Mungu, kuwatia moyo watu wake. Kama unakumbuka, katika kipindi hiki cha Sauti ya Tumaini tunaendelea kujifunza vile imani inavyoweza kutufikisha kwenye malengo yetu. Kwa hiyo masomo yangu karibu yanategemeana. Kwa hiyo kama ungepata nafasi ya kuwa saa moja unakaa pamoja na mimi, hata unaweza ukaniandikia message na masaa kama haya tena unakaa pamoja na mimi, na kuambia ungekuwa kiroho mpaka ungeshangaa, kwa sababu Mungu anao mpango mkubwa. Na mimi ninajua kabisa kwamba katika wakati huu kuna watu ambao mmetenga muda wenu kunisikiliza. Naomba sasa uwe pamoja nami. Katika somo lililopita tulizungumza sana kifungu chetu ambacho ni kifungu mama, ile Waebrania sura ile ya 10. Hapo ndipo tumejenga mafundisho yetu karibu yote. Tunapoendelea, ingawa tutakuwa na vifungu vingi, lakini tumejenga mahali pale mafundisho yetu. Kisoma kifungu hiki cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 38, utasoma kitu ambacho mimi kiligusa sana moyo wangu. Ninaamini hata wewe mwenyewe kitagusa sana moyo wako. Ukisoma mstari wa 38 Waebrania sura ya 10, kuna maneno haya ambayo yameandikwa: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa nini aishi kwa imani? Kwa sababu katika ulimwengu huu kuna vitu vingi vinaweza kukatisha tamaa. Na leo nataka nikuonyeshe kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikadhoofisha imani yako. Hiki ndicho leo nataka nikiongelee katika muda huu. Kitu ambacho kinaweza kudhoofisha imani yako. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, tuanze kutembea sasa katika somo letu la leo. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili, ukaenda ile sura ya 32, Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa 32, unasoma mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yake yote walio pamoja naye. Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia, kutupigania mapigo yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Unaposoma maneno haya, unaanza kujifunza jinsi wana wa Israeli walipofika mahali kama wakaishiwa imani. Kwa nini walishiwa imani? Ukisoma utaona adui huwa anakuja na maneno yenye kuogofya, yenye kuzofisha, ili kufisha imani yako. Ukisoma vifungu hivi utaona Senakeribu alituma watu wenye kuhubiri hofu kwa kueneza historia ya Hezekia na udhaifu. Kwa hiyo Senakeribu alituma wakahubiri sehemu mbalimbali, wakaligeuza lile neno la Hezekia ili wapate kufisha zile imani yao. Na kwa sababu ilikuwa vita, Senakeribu aliyekuwa mfalme wa Ashuru aliyejulikana kwamba ana nguvu ya vita, ana vifaru vingi, ana nguvu, ametawala mataifa mbalimbali. Na wana wa Israeli wamefika sasa wanaona nguvu ya utawala wa Ashuru kama inatisha. Watu wakakata tamaa, imani zao zikawaishia, ujasiri wao ukawaishia. Ndio sababu ukisoma ule mstari wa 9 nasema, na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu, naye alikuwepo mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwa Yerusalemu, kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru amesema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuliwa katika Yerusalemu? Kwa hiyo alituma akasema, mnakaa hapa Yerusalemu wakati mfalme wa Ashuru ameamua kuja kuichukua Yerusalemu, auchukue na mji awateke. Kumbuka wana wa Israeli wametokea utumwani, wamekaa nchi ile, sasa hawana nguvu wakati mwingine ya kutosha. Mataifa makubwa yanainuka. Mataifa hata sasa yapo makubwa yenye nguvu ya kijeshi. Hii ndio ilikuwa shida. Taifa la Ashuru lilikuwa na nguvu, wafalume wake walikuwa na nguvu ya kivita. Wakatuma watu wakamwendea Hezekia wakamwambia, mnakaa hapa kufanya nini? Huu mji ni wa kwetu. Kinachodhoofisha imani ni maneno ya watu. Hili ni tatizo kubwa. Hii ndio sababu Hezekia anasimama anasema maneno haya: iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, msiishiwe imani.
Imani zenu zisizofike, msifadhaike, msipoteze tumaini lenu. Hezekia anasema kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, yani Senakeribu, wala kwa majeshi yake yote alionayo. Anasema aliye pamoja nasi. Nalipenda neno hili, aliye pamoja nasi ni mkuu. Aliye pamoja nasi ni mkuu kuliko aliye pamoja na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru alitegemea nguvu ya kijeshi na miungu, lakini taifa la Israeli, ukifika ule mstari wa 9 anasema, ule wa 8 anasema kwake upo mkono wa kimwili. Yeye anatumia vita ya kimwili. Ni kweli ana bunduki, ni kweli ana silaha, lakini hiyo ni vita ya kimwili. Ni kweli ana vitu vingi, hiyo ni vita ya kimwili. Ni kweli ana mambo mengi ya kufanya, hiyo ni vita ya kimwili. Ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu. Ni kama Hezekia anarudisha imani ya wana wa Israeli. Anasema yupo Mungu wetu kutusaidia, kutupigania. Waliposikia hivyo, Biblia inasema watu wakategemea imani ya Hezekia. Wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Nataka nikueleze kinachoweza kudhoofisha imani ni maneno ya watu. Ukiyafanyia kazi, ukiyasikia maneno ya watu, huwa yana nguvu kuliko hata kama Mungu, yani yanaonyeshaka kama Mungu hawezi. Wewe unayenisaidia, yawezekana kabisa, na unayenisikiliza, yawezekana kabisa kuna maneno ambayo umeyasikia kwa watu yakavunja imani yako, yakavunja kile ulichokikusudia. Nataka nikuambie, hutafikia malengo yako, hutafika mahali ulipokusudia, hutafika. Nahitaji ufike mahali ujue kwamba yupo Mungu anayeweza kukupigania, anayeweza kusimama pamoja na wewe, anayeweza kusimama kwenye shida yako. Ndio sababu kitabu chetu ambacho ni cha mwongozo Waebrania 10:38 inasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Roho yake ikisitasita haipendezwi na Mungu. Ninapokufundisha somo la imani, ninakufundisha somo la kufikia yale uliyoyakusudia. Lakini unahitaji kukumbuka, katika kufikia malengo sio kitu rahisi. Wana wa Israeli walikata tamaa kabisa kwa sababu ya maneno ya watu waliotumwa na mfalme wa Ashuru. Walianza kuona kama wamekwisha kutekwa, wamekwisha kumalizwa nguvu. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Hezekia aliposimama na kuwaeleza watu ya kwamba iweni hodari, msiogope wala msifadhaike. Na mimi nakuletea ujumbe huu kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Uwe hodari, wala usiogope, wala usifadhaike, wala usipungukiwe imani kwa ajili ya maneno ya watu. Mungu aliyekuita, Mungu anayejua maisha yako, atakupigania, atakufikisha kwenye malengo uliyoyakusudia na kuonyesha njia itakayokusaidia. Ngoja tusome katika kitabu cha Injili ya Marko. Tujifunze maneno machache kutoka mahali pale. Injili ya Marko sura ile ya 5. Kuna maneno ambayo alikutana nayo Bwana Yesu ambayo ni maneno magumu. Ukisoma kwanza na mstari ule wa 35 utakutana na mtu aliyemwendea Yesu. Biblia inasema hata alipokuwa katika kunena, watu wakaja kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Huyu mkuu wa sinagogi alikuwa na binti yake mgonjwa. Akaenda kwa Yesu, akamweleza. Walipokuwa wakizungumza, Biblia inasema wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakamwambia hivi, binti yako amekwisha kufa. Kwa nini sasa unamsumbua mwalimu kwenda nyumbani kwako? Hebu fikiri kidogo, kama wewe una mgonjwa halafu unasikia watu wanaponywa huko magonjwa yao, na wewe ukaamua kwenda kumleta yule ambaye aje akusaidie ile shida ya ugonjwa. Yesu alikuwa amevuma sana kuhusu uponyaji. Alikuwa amefanya miujiza mingi sana. Amefufua watu, amewaponya akina Bartimayo, amefanya miujiza ya kila aina. Huyu mkuu wa sinagogi, mkuu wa hekalu, mkuu wa dini akawa ameuguliwa na mtoto wake. Na kwa sababu anasikia watu wanaponywa, na yeye akaamua aende kwa Yesu. Leo nakufundisha kitu kinachoweza kudhoofisha imani yako ni maneno ya watu. Sasa kafika akamwambia ya kwamba binti yangu ni mgonjwa. Wakaanza kuzungumza. Walipokuwa wanazungumza, yule mkuu wa sinagogi pamoja na Yesu, wakaja watu kutoka nyumbani kwake yule mkuu wa sinagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa. Sasa kwa nini unazidi kumsumbua mwalimu? Wakati wanamwambia, Yesu akalisikia lile neno lililonenwa, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, akamwambia hivi, usiogope, amini tu. Kwa maneno mengine, usiogope kifo, uwe na imani tu. Lakini nataka nikae hapa kidogo. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Umeenda kwa mchungaji, pengine una mtoto mgonjwa, ili aje amuombee, kwa sababu wakati huu palikuwepo hakuna makanisa. Yesu alikuwa anafanya miujiza sehemu anayopita. Amemaliza kumponya binti mwingine. Mkuu wa sinagogi yawezekana alikuwa anaona, amemwambia imani yako imekuponya, nenda zako kwa imani yako mtu amepona. Sasa kitu ambacho kinatokea kwake, analetewa habari kwamba mtu ameshakufa. Imagine ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungeendelea kuongea na Yesu au hapo hapo ungeanguka? Mama yangu, kama ungekuwa wewe na kuuliza swali, ungeendelea kuongea na mchungaji? Ungeendelea kumweleza? Pengine ungesema, mama yangu, mchungaji, basi ngoja nirudi tu nyumbani, kwa sababu nimeletewa taarifa ya kwamba yule mtoto tuliyetaka kwenda kumwombea ameshakufa. Inavyoonyesha huyu mkuu wa sinagogi aliishiwa imani kwa sababu ya maneno yaliyoletwa. Ndiyo sababu anatumia neno lile lile alilolitumia Hezekia kwa wana wa Israeli. Usiogope. Kwenye imani usiogope. Utaletewa maneno na watu, watakuambia maneno mengi, lakini ninachotaka kuambia, usiogope. Biblia inapoendelea kusema maneno haya, inatutia moyo tusiwe na hofu. Ukiendelea kusoma, anapomwambia usiogope, wala Biblia inasema hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petero, Yakobo na Yohana nduguye na Yakobo. Kwa hiyo Yesu akamchukua Petero na Yakobo na Yohana ndugu yake na Yakobo mwana wa Alfayo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Alichokiona Yesu ni ghasia, ni vilio, watu wakilia, wakifanya maombolezo. Na Wayahudi walivyokuwa wanafanya maombolezo yalikuwa yanatisha. Sijui kwa sasa, labda kwa sababu ya ustaarabu, walikuwa wakilia mpaka wanaanguka, mpaka wanajipaka majivu. Mtoto wa mkuu wao amefariki. Yawezekana huyu mkuu wa sinagogi, Biblia haisemi tu, pengine alianza kulia, alikata tamaa kabisa. Maneno ya watu huwa yanadhoofisha imani. Usipokuwa makini, maneno ya watu yatakuondoa kwenye uponyaji wako. Maneno ya watu yatakuondoa kwenye uzima. Maneno ya watu yatakuondoa kwenye msimamo wako.
Najua katika dunia hii kuna mateso ya aina nyingi. Kuna mateso ya kila aina. Lakini nakutia moyo, usiogope. Maneno ya watu yatakuijia, maneno ya watu yataletwa. Wengine watakwambia hutazaa, wengine watakwambia hutaolewa, wengine watakwambia nyumba yako imeharibiwa, wengine watakuletea hata ushahidi wa kwamba mume wako anatembea na mwanamke fulani na yule mwanamke ataletwa. Usiogope. Usiogope. Hayo ni mambo ya mwili. Yesu akasema usiogope. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akawakuta kweli watu wanalia, watu wanaomboleza, watu wameshakata tamaa, watu wameshashindwa kabisa. Biblia inasema alipokwisha kuingia, mstari wa 39, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Haleluya. Wewe unayenisikiliza, kwa nini umekuwa mtu wa kulia? Mama, kwa nini umekuwa mtu wa kulia tu? Kwa nini umekuwa mtu wa kufadhaika na kukata tamaa? Kwa nini? Unafikiri huo ugonjwa utakuua? Kwa nini? Unafikiri ya kwamba umefika mwisho wa maisha yako? Yesu akawaambia, kwa nini mnaomboleza? Kwa nini mpaka mnaanguka chini? Kwa nini? Mbona mnafanya ghasia na kulia ovyo? Ya wewe unayenisikiliza, nataka nikuletee imani itakayokuokoa, itakayokufanya uwe mzima, itakayokufanya usimame tena. Najua umefilisika hata mtaji kwa ajili pengine ya corona au kwa ajili mbalimbali. Kwa nini unaendelea kulia? Pengine mume wako kweli amekukataa, amekufukuza na nyumbani, ameoa na mke mwingine. Kwa nini unaendelea kulia? Yawezekana kweli umekatika mtaji. Kwa nini unaendelea kulia? Yesu akawaambia wale watu, kijana hakufa. Pengine walishangaa. Ninasema watu wanaona msiba, lakini Yesu anaona uzima. Kuona ni kwa ajabu sana. Haya masomo mawili, nguvu iliyopo katika kuona huwa inakwenda pamoja na nguvu ya imani. Haya mambo mawili ukiyashika, ndio sababu nimeyagawanya. Kwenye Sauti ya Tumaini nafundisha imani, lakini kwenye Sauti ya Tumaini nafundisha nguvu iliyoko katika imani. Haya mambo mawili ni majibu ya maisha ya watu katika dunia hii. Watu watakukatisha tamaa, watadhoofisha imani yako, wataleta maneno magumu. Yawezekana huyu baba mkuu wa sinagogi alikata tamaa kabisa, kwa sababu ni kweli alipofika nyumbani akawakuta watu wanalia, mtoto amekufa. Yesu anasema hakufa, bali amelala tu. Maneno ya ajabu sana.
Sio mwisho wa maisha yako. Sio mwisho wa familia yako. Ugonjwa ulionao sio wa kufa. Nasema kwa imani, sio wa kufa. Utaishi miaka. Haleluya. Kabisa. Watu wanaweza kukunenea kwamba ameugua ukimwi, huyu ni wa kufa tu. Ugonjwa ulionao sio wa kufa. Shida ulizonazo sio za kufa. Shida ulizonazo sio mwisho wa maendeleo yako. Hayo yanapita. Kama mtu amelala, maana yake ataamka. Biblia inasema wakamcheka sana. Katika imani watu wanaweza wakakucheka. Pengine wanakuambia lakini hujali. Wewe unaendelea na Yesu wako. Watu watakucheka. Wakamcheka sana Yesu, wakamcheka sana. Yawezekana hata wewe watu wanakucheka sana. Sasa Yesu anaangalia, aliwaangalia watu imani zao. Anaiangalia imani ya yule mkuu wa sinagogi. Yesu anatamani aje atende muujiza mpaka washangae. Kwa maana imani, unajua, haihitaji ushabiki. Haihitaji watu wa kusifu. Imani haihitaji mtu aseme kweli. Imani huwa inabezwa, inachekwa. Pengine hata ndugu zako watakucheka kabisa. Imani huwa inaleta watu wa kudharau. Imani inaleta watu wa kuone huna maana. Yawezekana wa watu hata mkuu wa sinagogi walimcheka, wakasema amekazana kwenda kumleta mtu mwalimu. Tena walikuwa wanaita mwalimu wa Wayahudi anayefundisha fundisha, anatembea tembea hata hana makao. Mtu ameshakufa. Wakamcheka sana, na yule mkuu wa sinagogi wakamcheka sana, na Yesu wakamcheka sana, kama wanavyokucheka wewe sana. Lakini nataka nikwambie leo, kuchekwa kwako kutageuza kuwa furaha na maajabu katika maisha yako. Sasa Yesu alichokifanya, akawatoa nje wote, akamtwaa baba yake yule kijana na mama yake na wale aliokuwa pamoja nao, yani Petro, Yohana, Yakobo na Yakobo mwana wa Alfayo. Akawachukua hao pamoja na baba yake na mama yake na mtoto. Haleluya. Alipowachukua, Yesu akafanya kitu cha ajabu. Akaingia mule ndani, kama palikuwa chumbani, ndivyo Biblia inavyonieleza. Alipoingia akamshika mkono yule kijana. Mstari ule wa 41, akamshika mkono yule kijana akamwambia Talita, tafasiri yake msichana, na kuambia inuka. Kwa nini alizungumza maneno ya Kiebrania wasikie wote? Akazungumza lugha ya kwao Wasifikiri kwamba labda amefanya miujiza fulani, lakini ametamka maneno ya imani. Kijana, inuka, Tarita. Biblia inaniambia msichana, inuka. Mara mara mara. Mstari wa 42, akasimama yule kijana akaenda. Umri wake ulipata miaka 12. Wakashangaa mno, mshangao mkuu. Na hii ndiyo itakayofanyika katika maisha yako. Watashangaa mno, mshangao mkuu. Lakini nataka nikwambie, kama huyu baba angesikiliza yale maneno ya watu, basi alikuwa amefika mwisho. Asingeenda mbele, asingepata kitu, asingefika mahali, kwa sababu maneno yalikuwa ni magumu sana. Kwa sababu anaambiwa, usiende, yule kijana ameshakufa, wala usimchukue huyu mwalimu, kwa sababu kijana ameshakwisha kata roho. Haya maneno yalikuwa ni magumu na ni mazito. Kama angeyasikiliza, nataka nikuambie, asingemchukua Yesu, angemwacha. Lakini Yesu alimwambia tu kwa kifupi kwamba usiogope, uwe na imani, usimame tu, uendelee tu. Na mimi nakuambia leo, uwe na imani, usiogope, simama tu. Watashangaa mshangao mkuu. Mwimbaji mmoja wanapenda anaimba, watashangaa utakavyoinuliwa, watashangaa watakavyokuona mume wako ametulia, watashangaa watakapomuona mume wako ameokoka, watakushangaa watakapomuona huyo mtoto amepona, watakushangaa watakapokuona umebeba mtoto, watakushangaa watakapokuona una familia nzuri, watakushangaa watakapoona duka lako limeinuliwa tena, watakushangaa watakapokuona unatembea ukiwa mzima, watashangaa mshangao mkuu. Hezekia akawaambia wana wa Israeli, mfalme wa Ashuru anapigana kimwili, anaona kimwili, lakini Mungu wetu tuliye naye ni mkuu kuliko. Wana wa Israeli walishangaa. Hii ndiyo sababu Biblia hata katika Waebrania 11 inasema hata kwa imani Sara mwenyewe alipata uwezo wa kubeba mimba kwa maneno tu. Sara alimpokea Isaka katika hali ya ajabu sana. Ameshakuwa mzee, hata Ibrahimu hakuamini. Hata yawezekana watu walikuwa wamemwambia unapoteza muda. Hata mke wake Sara alikuwa amekata tamaa mpaka akamwambia, mimi nimeshakuwa mwanaume, sio mwanamke tena. Lakini ahadi ya Mungu huwa inasimama moja kwa moja. Ndio sababu Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi katika Agano la Kale, hebu fungua kitabu kile nikupe kidogo, kitabu cha Zaburi ile 115, ikiwa unanisikiliza hata kama unaandika. Zaburi ile ya 115, ukisoma ule mstari wa 12 Na wa 13 kuna maneno, Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Atakubariki, atabariki mlango wa Israeli, atatubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Atawabariki wamchao, wadogo kwa wakubwa. Atakubariki wewe msikilizaji wangu, atakuongeza, maana Bwana amekukumbuka. Kuokoka kwako sio bure. Kuokoka kwako sio kupoteza muda. Bwana ametukumbuka, naye ametubariki sisi. Atabariki mlango wa Israeli, atabariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Ushindi wetu katika ulimwengu huu uliojaa hila, ulimwengu uliojaa masengenyo, ulimwengu uliojaa kukata tamaa, kubarikiwa kwetu, kufunguliwa kwetu kunategemea tusipotegemea maneno ya watu. Hii ni sababu kubwa nimekufundisha kinachozofisha imani yako pengine ni maneno uliyosikia kwa watu. Leo nakuomba yale maneno tuyatupilie mbali, tuyaondoe, tuyatupilie mbali, tusimame na imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukisitasita, Mungu hapendezwi na wewe. Mwenye haki anahitaji kuishi kwa imani. Hii ndiyo sababu na kufundisha imani ambayo inasimama, ina majibu yasiyopingwa. Ndiyo, kama tulivyosema, watu watakucheka. Yesu alichekwa, mkuu wa sinagogi alichekwa, sembuse wewe. Kung'ang'ania kwako kuja Efeso utachekwa. Watu watakwambia amehamia huko, anasali huko, watakucheka. Kuchekwa kwako kusibadilishe imani yako, kusibadilishe maamuzi yako. Hata Yesu alichekwa, mkuu wa sinagogi alichekwa. Mungu aendelee tu kusimama pamoja na wewe. Mungu aendelee kukusimamia na kukuinua. Mungu aendelee tu kukupigania. Kwa sababu mimi ninajua kabisa kwamba Mungu wa mbingu na nchi aliyekuita, anayekupigania, atakupa njia ya kushinda. Atakupa njia ya kusimama. Mungu hatakuacha. Mungu hatakutupa. Mungu hatakuacha uangamie. Alivyowatetea wana wa Israeli na mkono wa Senakeribu, alivyomtetea huyu binti wa mkuu wa sinagogi, atakutetea na wewe pia. Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliyetuita, asimame pamoja na wewe. Nataka nimalize kwa maneno haya. Ushindi wako unategemea imani yako. Mungu akubariki sana. Ngoja nisome message kwa wale walioniandikia message. Wengine waliandika kwenye namba yangu, nataka nisome message zao. Mungu aendelee kuwabariki sana sana sana. Na Mungu aendelee kuwapigania mno.
Naona message ni nyingi, nitasoma kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Kuna message ya kwanza ya Neema wa Mwinyi. Nasema, mimi mchungaji nina imani kama ya Bartimayo. Hakika Mungu akubariki kabisa. Na mimi nasema Neema, Mungu akubariki kabisa. Neema anasema mimi si mgonjwa tena, mimi ni mzima. Na mimi nasema Mungu akubariki. Wewe sio mgonjwa tena, wewe ni mzima. Na mimi natamka hivyo hivyo. Watu watakuambia maneno mengi, Neema, watu watakukatisha tamaa, lakini simama na imani yako.